MiriamuOdemba bado anaendelea kuonyesha ni kiasi gani kwamba IBRAAH ni mwanaume wake, na amekuwa akiandika hivyo mara nyingi sana kupitia peji yake ya Instagram. Na sasa hivi yuko hapa Tanzania. Ikumbuke kwamba hata siku anavyoshuka pale airport alipokelewa pia na IBRAAH. Sasa ameandika kwenye peji yake ya Instagram, kwanza ameweka picha ya IBRAAH alafu akaandika darling where are you, simu zangu hujibu. Anamuuliza IBRAAH hapa, uko wapi, simu zangu hupokei ama hujibu? Ameendelea, hii iende kwa mashabiki zangu wote Tanzania, Afrika na dunia nzima. Leo nimeamua niweke wazi kwenu mashabiki zangu kwamba kwa nini nimeamua kutoka na IBRAAH. Cha kwanza, inatakiwa mfahamu mpaka sasa IBRAAH nimempa max 100 kwa 100 kwa kuwa handsome. Pili, IBRAAH nimempa max 100 kwa 100 katika swala ambalo wanaume wengine wengi wanahangaika kutafuta tiba kwa waganga. Tatu, IBRAAH na heshima iliyopitiliza kwangu. Inatakiwa mjue IBRAAH hana mambo mengi, hana maskendo, ndio maana nampenda kufa huyu mwanaume. Hilo swala la kuhangaika na watu wazima wenzangu kama wengine wanavyosema kwa sasa kwangu lipo likizo, na inatakiwa mjue kwamba ukubwa jalala, mtu mzima plus mtu mzima ni kutafutiana lawama za kutoridhishana mahabani. Sasa ya nini yote hayo? Mimi sitaki lawama, narudia, mimi sitaki lawama. Naomba muwaambie na wengine ambao hawana bando kwamba nimemkolea IBRAAH kwa sababu mtoto laini, mtoto safi, mwanaume asiye na skendo na ndiyo mume wangu, mpige mniue, huku chuma huku sumaku. Niwaambie siri kabisa kwa hili, MiriamuOdemba siambiliki kabisa. Kwisha yenu habari. Hashtag in love, hashtag forever, hashtag IBRAAH and MiriamuOdemba. Hii ni posti ambayo mpaka sasa ina zaidi ya comments 925. Kama unavyofahamu, wengi wanamshambulia Miriam kwamba umri wake ni mkubwa, kuwa na mtu kama IBRAAH ni kitu ambacho sio sawa. Na yeye amekuwa akiwajibu baadhi ya mashabiki. Kuna huyu shabiki anaitwa Official Talsham alimwandikia, ulijijenga for so long, Watanzania wakakupenda, ila umejimaliza kwa kitu cha kijinga sana. Kiufupi umejichafua. Miriam akamwambia, kweli sanamu yangu iko wapi ya heshima? Au wewe au Tanzania wamenipa nini nilivyojenga jina? So hapa ana question Miriam kama kweli Tanzania ama watu walikuwa wanamheshimu, mbona hana hata sanamu? Mwingine amemwandikia, heshima ulioijenga kwa miaka mingi unaivunja kirahisi hivi? Miriam akamwambia hakuna shida. Mwingine akamwambia aibu naona mimi. Miriam akamwambia amen. Mwingine amemwandikia akufundishe sasa na kuimba vizuri. Miriam akamwambia okay. Mwingine amemwandikia madam huyo dogo gani, my best MiriamuOdemba. Miriam akamwambia alafu naitwa Miriam mke wa IBRAAH, sio Miriam, sio Mariam. Jamani, jina hata kutamka mnashindwa. Wow, my name is MiriamuOdemba. Kuna ushabiki mwingine akamwandikia hivi, kumbe tukianza kuzeeka akili zinahama eh? Yaani umejua kujitoa ufahamu we dada. Kwanza ni mshamba ise, sio kwamba mbwembwe hizo, ila unanikata steam, nilikuwa na kukubali sana, nimekushusha viwango. Ka Miriam akamwambia mapenzi niko real, akamwekea na emoji za kopa. So baadhi ya mashabiki wanamtolea povu, asilimia kubwa kiukweli, kwa sababu ya hiki ambacho anakifanya. Wengine wanazungumza sana kuhusiana na umri wake, lakini pia kutoka na mtu kama IBRAAH ni kitu ambacho wanahisi sio sawa. Anyway, una nafasi ya kusema hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini Miriam yeye anasema kwamba amekufa ameoza kwa IBRAAH na ndo mume wake, amempa max 100 kwa 100. Make sure una subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.